Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV, ninayo furaha kubwa kabisa kuisogeza kwako taarifa hii nyingine kubwa na muhimu sana inakuhusu hasa wewe mpenda siasa. Ni kuhusu katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF anaitwa Seif Maalim Seif Sharif Hamad. Yeye bwana ameweka wazi mipango ya mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Freeman Mbowe baada ya kutoka gerezani ni kuungana na vyama vingine vya upinzani. Katibu huyu anasema hayo mara baada ya kutumia siku ya Jumamosi ya jana kuwatembelea viongozi mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe na mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko katika gereza la Segerea mara baada ya kufutiwa dhamana. Kumbuka kwamba Mbowe na Matiko walikuwa nje kwa dhamana na baadaye walikuja akaruka masharti ya dhamana kwa kusafiri nje ya nchi bila kibali, na hivyo wakafutiwa ile dhamana, na mpaka sasa hivi wanasota pale rumande Segerea wakitumikia adhabu hiyo mpaka ambapo mahakama zitarejea tena kufanya kazi katika msimu wa mpya wa kumalizika kwa hizi sikukuu za Krismasi na mwaka mpya. Mahakama sasa hivi kidogo inashughulika na zile kesi ambazo ni za dharura, na ndio maana umeona Mbowe bado anasota rumande kwa mujibu wa taarifa ambayo ilitolewa kuna mahakama. Kufikia tarehe 15 Disemba, basi mahakama zingesimama kuendelea kutoa huduma mpaka ambapo sikukuu za mwaka mpya zitaisha. Na kesi ya Mbowe hii na Matiko imepangwa kusikilizwa Januari 3 mwaka 2019. Kwa hivyo Krismasi na mwaka mpya, Krismasi tayari washamalizana pale Segerea na mwaka mpya wanamalizana hapo hapo Segerea, na baada ya hapo tutasikilizana hiyo tarehe 3 kuona namna gani vipi wanaweza katoka kwa dhamana ama la. Sasa Maalim Seif Sharif Hamad, huyu ni katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF asiyetambulika na msajili wa vyama vya siasa. Nasema hivyo ni katibu mkuu wa chama ambaye atambuliki. Yes, anayetambulika na vyama vya siasa anaitwa Professor Ibrahim Lipumba, lakini katibu mkuu huyu naye yupo lakini hayuko upande wa Professor Lipumba, yani yuko kivyake vyake. Kwa hivyo sasa hivi kuna kafu mbili, kuna kafu ya Maalim Seif Sharif Hamad na kuna kafu ya Professor Ibrahim Lipumba. Sasa Maalim Seif yeye amewatembelea vigogo hao wawili wa Chadema pale Segerea, ambapo ametufahamisha kupitia mtandao wake wa Twitter ametufahamisha kwamba ana tweet kwamba leo tarehe 29 Disemba, kwa maana ya jana sasa 2018, nilifika gereza la Segerea kwenda kuwatembelea na kuwafariji Mheshimiwa Freeman Mbowe, mwenyekiti wa Chadema, na Mheshimiwa Esther Matiko, mbunge. Nimewakuta wote wawili wako imara na hawana wasiwasi kuwa haki itashinda dhuluma inayotendwa na watawala dhidi yao. Ana tweet kwamba leo tarehe 29 Disemba, kwa maana ya jana sasa 2018, nilifika gereza la Segerea kwenda kuwatembelea na kuwafariji Mheshimiwa Freeman Mbowe, mwenyekiti wa Chadema, na Mheshimiwa Esther Matiko, mbunge. Nimewakuta wote wawili wako imara na hawana wasiwasi kuwa haki itashinda dhuluma inayotendwa na watawala dhidi yao. Akaona hiyo haitoshi, akatumia tena tweet nyingine, anasema nimeitumia fursa ya kuonana na Mheshimiwa Freeman Mbowe na Mheshimiwa Esther Matiko kuwaeleza kuhusu azimio la Zanzibar na mikakati ya vyama sita vya siasa kurudisha demokrasia Tanzania. Mheshimiwa Mbowe ameniambia yuko pamoja na sisi na akitoka tu gerezani ataungana nasi kuendeleza anapopakutia. Ana tweet Seif Sharif Hamad, wengi mnafahamu kama Maalim Seif Sharif Hamad, ametweet kwamba nimetumia fursa ya kuonana na Mheshimiwa Freeman Mbowe na Mheshimiwa Esther Matiko kuwaeleza kuhusu azimio la Zanzibar na mikakati ya vyama vya siasa sita vile vya siasa kurudisha demokrasia Tanzania. Mheshimiwa Mbowe ameniambia yuko pamoja na sisi na akitoka tu gerezani ataungana nasi kuendeleza atakapopakutia. Yes, akaona haitoshi, akaongeza tweet nyingine. Leo jioni nimekutana na Zitto Kabwe, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo, huko hoteli ya Serena Dar es Salaam, ambapo tumetafakari utekelezaji wa azimio la Zanzibar lililopitishwa na vyama sita vya siasa tarehe 18 Disemba na kutangaza 2019 kuwa mwaka wa kudai demokrasia nchini. Ana tweet katibu huyu wa chama cha CUF Maalim Seif Sharif Hamad kwamba leo jioni nimekutana na Zitto Kabwe, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo, huko hoteli ya Serena Dar es Salaam, ambapo tumetafakari utekelezaji wa azimio la Zanzibar lililopitishwa na vyama sita vya siasa tarehe 18 Disemba na kutangaza mwaka 2019 kuwa mwaka wa kudai demokrasia. Sawa. Bwana, hizo ndo tweet ambazo zimeweza kuwekwa kwenye mtandao huo wa kijamii wa Twitter na Maalim Seif Sharif Hamad. Lakini hii taarifa inanoga sana kwa sababu pia Zitto Zuberi Kabwe naye amekuja kujibu sasa tweet hizi. Anasema amefarijika kuwa mzee wetu na kiongozi wetu Maalim Seif Sharif Hamad amekwenda Segerea kuwasabahi wafungwa wa kisiasa Freeman Mbowe na Esther Matiko. Nimepata moyo sana kuwa Maalim pia amewapitisha kwenye azimio la Zanzibar na wote wametoa baraka zao 2019. Ana tweet Zitto Zuberi Kabwe. Yani kwamba baada ya Maalim Seif kusema kwamba amekutana na Zitto Kabwe pale Serena Hotel Dar es Salaam, Zitto naye akaja akareply akaijibu ile tweet kwamba nimefarijika kuwa mzee wetu na kiongozi wetu Maalim Seif Sharif Hamad amekwenda Segerea kuwasabai wafungwa wa kisiasa Freeman Mbowe na Esther Matiko. Nimepata moyo sana kuwa Maalim pia amewapitisha kwenye azimio la Zanzibar na wote wametoa baraka zao 2019. 2019 maana yake ni mwaka wa upinzani kudai kitu kinachoitwa demokrasia. Watafanikiwa katika serikali hii ya Magufuli? Wengi tusubiri tuone kitakavyokuwa. Niambie nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.